Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu jamaatul muslimin, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nadhani mnifahamu, na wale ambao kama ni mara ya kwanza kuweza kukutana na mimi, naitwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Nimekuja hapa, inawezekana ukawa wengine wananukuu vibaya juu ya matukio haya. Tunakuja sisi lazima, natamani nishare na wewe kilichonileta hapa, sababu watu hawachelewi bwana, mmekuja kuliomba kabuli. Bana, mmetoka Dar es Salaam, mmefunga safari, mmekuja kuomba kabuli, mtu ashakufa, mmekuja kumuomba. Hapana. Tajuzi tulipokuwa na mmoja wa wanachuoni wakubwa Ahmad al-Badawi alisema kuna fatwa na fiatua. Sasa lazima uelewe, na wengi tuna vijana, hususan vijana wa 2000, tunasema elimu za 2000 ni vijana ambao ni elimu za kubeti. Utakaloliona uona unaibuka nalo, sivyo? Hebu mfate yule bana, umekwenda pale, hebu nieleze maana ya kwenda pale. Tumekuja kufanya ziara katika kaburi la Sheikh letu kipenzi chetu. Kila sifa ambayo natamani kusema, naona nikiendelea kusamalezi nitaharibu, sababu makamu yangu ni madogo kumwelezea na kumchambua Sheikh, kwa sababu pia sikupata fursa ya kumuona live, lakini nimepata kusomeshwa na mmoja ya wanafunzi wake na pia nimeweza kusoma baadhi ya vitabu vyake, tawasuli zake, alhamdulillah. Na imekuwa ni desturi yangu kuja Tanga, yani nisipofika hapa, yani nikija Tanga nisipofika hapa, mimi kwangu nimefanya kwamba ni faradhi kuja kwangu hapa. Yani nikija Tanga nisifike hapa, basi naona kama vile sijaja Tanga, na nakuwa na mashaka wenda hata nisifike Dar es Salaam. Ndivyo nilivyojiwekea, usiniulize hadithi wala aya. Ndivyo nilivyojiwekea. Napenda mimi, sababu napenda jambo la kheri. Watu wanawapenda wakina Aziz Ki, watu wanapenda wachezaji wa mipira, wanawashangilia mpaka huchola chata zao katika miili kwa sababu ya mapenzi. Sasa hawa ndio watu wa kuwapenda, ni wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwapenda wanachuoni, kuwapenda watu wa tarika. Hata jana nilipata kusema moja ya msikiti, nadhani ilikuwa barabara ya ngapi ile, 17, moja ya mdiru pale anambia Sheikh Muhammad Ayubu katuachia wasia kwamba wakija wanachuoni tuwakaribishe, na wao wakija kupata nafasi ni amri si ombi. Wanamnukuu Sheikh. Sasa ulitaka anukuu wachezaji wa mpira. Sasa tunakuja hapa, niingie katika point, kilichonileta hapa ni kwa ajili ya kumfanzia Sheikh dua. Tumekuja hapa, tumefanya tawassul, tumeungana na jamaatul khair wengine tumekutana nao, tumefanya aulad, tukafanya na ikhlas kwa ajili ya kumpelekea. Ikhlas ziko na siri kubwa sana, ukitia nia kumpelekea marhumu wako ambao tayari kushatangulia mbele za haki. Na tumewasha udi, udi unaleta harufu nzuri, sababu anakuja pale maita nini, manake najua vijembe vitapigwa, lakini sisi tushazoea ya inama amali binniyat, amali yetu, nia yetu ni kuja kumdhuru Sheikh. Hatujaja sisi kumuomba shekhe, wala hatujaja kuliomba hili kaburi unalolitizama. Manake utakapotuhukumu kwamba tumekuja kuliomba kabuli, la la la, watukosea, na siku ya kiyama utakuja kutulipa. Nazitaradi ukituradi kwamba tumekuja kuliomba kabuli unatukosea. Si tumekuja kumwombea dua shekhe. Wanachuoni hawafi. Unaona kabuli wanachuoni hawafi. Na niliwahi kusema tusome, unaposikia mtu kafa, nini maana ya kufa? Kinachokufa ni kiwiliwili, si roho. Na unaposikia mtu amekufa, tunaambiwa na watu wa vitabu kwamba ni kutengana baina ruhu wal jasad. Roho sio yenye kufa, kiwiliwili ndicho kinachokufa. Ndio maana maiti wanasikia, wanaona, maiti wanashuhudia tunayoyafanya haya, maiti wanaona. Maiti wanachuoni hawa hawafi, roho zao bado ziko hai. Hata hivi tulivyokuja shekhe, bi imani yetu shekhe atuona hapa, tujaja kufanza maswala ambayo hayapo katika dini. Imesoma Qur'an, utaka tusome nini? Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnatizama kupitia Firdaus TV na inshallah na mtakaotizama TikTok na mitandao mingine, ziara yangu ya kuja hapa ni kwa ajili ya kumdhuru Sheikh Muhammad Muhammad bin Ayub. Allah amfanzie sahala, Allah linaulishe kabri lake, alitie nuru biidhnillah subhanahu. Na usi mwisho wangu, nitakuja, natamani nilale hapa inshallah. Nishachukua baraka zangu za kutosha hapa. Kwa hiyo ni hata mkisema sisi ndo Allah anazidi kutupandisha. Tena hizi udi inawezekana zimeoshwa kidogo, ibidi tuchome chumba kizima ikiudi. Kama mnaumia umieni, hatukamchome nani? Twende katika makaburi ya wasanii tukawachome udi ili tunakuja kwa mabwana wakubwa, tunakuja kuchukua baraka zao. Baraka zao hazifi, bado wako hai hawa watu. Wa viwiliwili ndivyo vimekufa, wako hai. Na Allah subhanahu wa subhanahu, na sisi atujalie mwisho uliokuwa mwema jamii almuslimin na jamii almuslimat, asitufishe illa ameturidhia. Inshallah, nadhani niishie hapa. Na kuna swali ziada?
Ziada la swali kwamba kuna wengine pia kama hivyo unavyosema kuhusiana na radi, wanaweza karadi kuhusiana na udi. Udi umeshatoa maelezo yake. Kuna mtu anaweza katafsiri mchanga ambao umeushika, kuna maneno labda dua ama nini.
Surat Yasin nilikuwa nasoma. Surat Yasin nimeusomea mchanga nikaweka pale.
Mimi kwa majina naitwa Ustadh Msafiri bin Musa. Hapa mimi ni mwalimu katika walimu ambao wanahusika na chuo hiki. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Sawa sawa. Umepata bahati pia leo kwa kumuona Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir kuweza kuuzulu katika kaburi hili la bwana mkubwa huyu, lakini pia akafanza dua. Hili kwako unalipa taswira gani, lakini pia unawaambiaje wale watu ambao wanatutazama kupitia Firdaus TV?
Ili kwetu sisi ni jambo ambalo kwanza niseme kwamba tulikuwa tunalitaraji kwa watu wa kheri kama hawa kutembelea katika chuo chetu, lakini pia kuja kumzuru shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayubu. Hii ni faraja kwetu. Lakini pia niwaambie watu kwamba Sheikh Sharifu Firdausi ni dalili kwamba ni mtu mwema, kwa kuwa dalili za watu wema ni kutembeleana kama hivi, na tungemstaajabu Sheikh Sharifu angezuru labda ofisi za wakuu wa mikoa, ofisi za nini, lakini Sheikh Sharifu yeye ameona sehemu za kuzuru ni kwenye madarisi kama hizi, kwenye mahadi kama hizi.
Sheikh Sharif Firdaus,
Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunamwombea dua sana, na Mungu ambariki sana na azidi kumdumisha juu ya kazi yake hii ya kheri.
una nini sasa cha kumwambia daktari baada ya kuzungumza haya ambayo mpenzi mtazamaji alikuwa anatamani kusikia kutoka kwako?
Cha kumwambia Sheikh Sharifu ni tunasema tu kumwambia kwamba Mungu amdumishe sana. Tunazidi kumwombea Mungu kwamba hili jambo analolifanya ni jambo jema, ni jambo zuri, na Mungu ambariki katika kazi yake hii, ili kesho na kesho kutwa aweze kutuzuru kama hivi. Na tumemwona Sheikh Sharif amezungumza kwa mukhtasari na mudiri wetu mkuu wa chuo, ameweza kumwahidi vitu. Inshallah tunamwomba.